Nafikiri misimu miwili nyuma tulisema tunatengeneza timu mitatu. Tulisema tunatengeneza timu, tunahitaji angalau misimu mitatu ili jambo liwe vizuri. Lakini this time around tumesema tunakuja kushindana. Tutashindana kwenye ligi wakati tunaendelea pia kuimarisha timu yetu. Kwa hiyo kwa mujibu wa kile ambacho amekiwasilisha mwalimu tangu tumeanza kufanya Karatu, Rwanda, Ethiopia, Sudan, bado mwenyewe anasema kwamba ana angalau asilimia 65. Kwa hiyo we are still cooking, tunaendelea kutengeneza timu yetu kuiona inaweza ikawa na ubora kiasi gani hapo mbeleni. Leo tumefurahi kwa sababu tumeproceed kwenye nafasi inayofuata. Nafikiri watu wameona nature ya timu ambayo tumecheza nayo na sio timu mbovu. Wana uwezo mkubwa wa kukaa na mpira, wana uwezo mkubwa wa kutengeneza mashambulizi. Bahati mbaya kwao ni kwamba wamekutana na timu ambayo ina uwezo pengine zaidi yao. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia na kujifurahisha nalo kwamba tumepata ushindi. Tunakwenda kucheza mchezo unaofuata dhidi ya wenzetu KMKM, na uhakika ni kwamba Tanzania imeshapata timu ya kwanza ambayo itakwenda kwenye hatua ya makundi Confederation Cup. Nikisema Tanzania imepata nchi ya kwanza sasa hapo maana yake ni KMKM ama Azam FC. Katika hizi timu mbili mojawapo itakwenda makundi. Kwa hiyo ni uhakika kwamba Tanzania tayari imepata timu ya kwanza hatua ya makundi.
Kushinda mechi ya ugenini ya dhidi ya Al Merrikh na leo kushinda mechi yenu ya nyumbani ya marudiano itazidi kutia hamasa mbele kucheza na KMKM.
Of course, mwalimu na mnukuu anasema hakuna mechi rahisi, sababu hata tulivyopangiwa Merreikh Bentiu kila mtu aliamini kwamba tuna timu nyepesi, lakini nafikiri wenyewe wameona kule mbali, mngeweza kusema labda ni sisi wenyewe tulikuwepo, lakini leo tumecheza hapa, kila mtu ameona kwamba ni timu ya aina gani na wamedeliver kwa kiasi gani, na sisi tulifanya jitihada kwa kiasi gani ili kuwa hapa ambako tupo leo. Ni jambo la kujivunia sana kuiona timu yetu imefanya vizuri. To me nadhani ni hamasa nzuri sana ambayo inatupeleka kwenye mchezo unaofuata. KMKM sio timu rahisi hata kidogo. Nafikiri mnajua nature ya timu za Unguja. Tukienda kwenye michuano ile ya Mapinduzi, Kombe la Muungano, timu zetu huku zinarudi mapema sana. Sio Azam, sio Singida, sio Simba, sio Yanga. Asilimia kubwa tumekuwa tukipata wakati mgumu na wao. Kwa hiyo kwenye mashindano ya hadhi kubwa kama haya unaweza kufikiria kwamba yanaweza yakawa ni mashindano magumu kiasi gani, au unaweza kubashiri kwamba inaweza kawa mechi ngumu kiasi gani. Kwa hiyo KMKM haitakuwa mechi rahisi hata kidogo. Tutakwenda kama ambavyo tulikwenda kwenye mechi hii, inshallah tunadhani itakuwa kheri.